What will happen when the end time of the world is getting nearer? How should we prepare for that? The revelation of Jesus Christ, which God gave him to show to his bondservants the things which must soon take place. And he sent and communicated it by his angel to his bondservant John. Dear brothers and sisters in Christ, through the message delivered by the world-renowned revivalist Dr. Jaerock Lee, may you understand the heart and will of God the Father and run the race of faith with hope and joy.
The scripture of this message is Revelation chapter 2, verses 8 through 11.
Andiko letu siku ya leo ni Ufunuo 2 mstari wa 8 mpaka 11.
And to the angel of the church in Smyrna write, the first and the last, who was dead and has come to life, says this: I know your tribulation and your poverty, but you are rich.
Na kwa malaika wa kanisa lililoko Smirna andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye wa kwanza na wa mwisho, aliyekuwa amekufa kisha akawa hai. Naijua dhiki yako na umaskini wako, lakini utajiri.
And the blasphemy by those who say they are Jews and are not, but are a synagogue of Satan.
Najua na matukano yao wasemao ya kuwa ni Wayahudi na sio, bali ni sinagogi la Shetani.
Do not fear what you are about to suffer.
Usiogope mambo yatakayokupata.
Behold, the devil is about to cast some of you into prison, so that you will be tested, and you will have tribulation for 10 days.
Tazama, huyo Ibilisi atawatupa baadhi yenu gerezani ili mjaribiwe, nanyi mtakuwa na dhiki siku 10.
Be faithful until death, and I will give you the crown of life.
Uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji ya uzima.
He who has an ear, let him hear what the Spirit says to the churches.
Yeye aliye na sikio na alisikie neno ambalo Roho ayaambia makanisa.
He who overcomes will not be hurt by the second death.
Yeye ashindaye hatapatikana na mauti ya pili.
Dear brothers and sisters in Christ and GCN viewers,
Ndugu zangu, dada zangu mlio katika Kristo na watazamaji kwenye GCN,
just as Ephesians 1:23 says, the church is his body.
ni vile tu Efeso 1:23 inasema kwamba kanisa ndilo mwili wake.
A church is the Lord's body, for which he purchased with his blood.
Kanisa ni mwili wa Bwana ambao alijinunulia kwa damu yake.
As the 1 Corinthians 12, verse 27 says, now you are Christ's body and individually members of it.
Na vile Wakorintho ya kwanza 12:27 imesema, basi ninyi mmekuwa mwili wa Kristo na viungo kila kimoja yake.
Workers and administrative staff with given titles or duties and a congregation make up the individual parts in the whole body of the Lord, that is, the church.
Basi watumishi walio kwenye nyumba ya Mungu wanapewa vyeo mbalimbali na majukumu mbalimbali, na kila mmoja anakuwa ni kiungo peke yake katika mwili wa Bwana.
Yet, if each individual member is envious and jealous of one another and argues with each other, how can the body stand right?
Lakini ujue kama kila mshirika atakuwa na wivu na ubishi kati ya moja na mwingine, je, mwili ule utaweza kusimama imara aje?
Likewise, if members quarrel with each other, speak ill of one another, hate and gossip about each other in a church where they ought to unite in love, the work of the Holy Spirit cannot take place.
Alafu washirika wakiwa ni wakuzushiana, wanaongea mabaya juu ya kila moja, kuchukiana, kusengenyana ndani ya kanisa ambako wanafaa kuwa wameungana katika upendo, kazi ya Roho Mtakatifu haitaweza kutenda vizuri pale, na kanisa lile litakuwa la kudhihakiwa na watu wa dunia na shetani.
And the church will become subject to the mockery of the enemy devil and Satan. The love in the church will grow cold.
Upendo kule kanisani utapoa na moto wa maombi utazimika, na utakuta revival imekosa kuwapo na kazi ya Mungu haitatimizwa.
The fire of prayer will be quenched. Revival will eventually stop, and God's work will not be accomplished. One of the biggest reasons that causes church to become like this is the synagogue of Satan.
Kinachofanya kabisa makanisa kuwa hivi ni sinagogi la shetani.
Simply put, a synagogue of Satan is a gathering of more than two people who follow the work of Satan.
Kwa rahisi, sinagogi la shetani ni kikao ambacho kimezidi watu wawili ambao wanafuata kazi za shetani.
As discussed before, those who say they are Jews and are not are such people.
Na kama vile tulikuwa tumeongea hapo mwanzo, wanaosema kuwa ni Wayahudi na sio ndio watu wa aina ile.
They call themselves Jews and the children of God, but they actually follow the works of Satan.
Wanajiita Wayahudi, yani watoto wa Mungu, lakini wanafata kazi za shetani.
They cause envy, jealousy, judgment, condemnation, hatred, and quarreling within the church.
Wanasababisha chuki, wivu, usuda, hukumu, matukano na ubishi kati ya Wakristo.
They bring disputes and fraction to churches.
Wanaleta uzushi na faraka makanisani.
They end up hindering the works of God and bring forth destruction to the church.
Na mwisho utakuta wamezuia kazi za Mungu na kuharibu makanisa yale.
Ndiyo sababu makanisa hayafai kukubali sinagogi la shetani litende kazi.
That's why churches must not allow any room for the synagogue of Satan to function. The people do not even recognize that they are destroying their church, but the church is destroyed through the work of Satan.
Na watu bado hata hawajui kana kwamba wanaharibu kanisa, lakini kanisa huharibiwa na kazi za shetani.
You must also realize that you can be a part of the synagogue of Satan without realizing it.
Ni vizuri utambue ya kwamba hata wewe unaweza kuwa sehemu ya sinagogi la shetani bila wewe kujua. Tuseme ulisikia mtu ameongea maneno ambayo si ya kweli, manunguniko, na kidogo ikawa umemhurumia mtu yule.
Say you heard someone utter words of untruth and complaint, and you somewhat sympathized with it. You may say you didn't do so with an evil intent or heart, but the fact is that such words which you spoke and with which you allied yourself could cause false rumors to be spread throughout the church.
Utaweza kusema haukufanya vile kwa nia mbaya moyoni mwako, lakini ukweli ni kwamba maneno yale ambao uliongea ama ukajiingisha ndani yake yataeneza uvumi mbaya kuenea kanisani.
Before you reach the level of whole spirit, you must acknowledge that since you have evil left in your heart that you didn't know was there, such evil can come out of you depending on whom you deal with and what situation you fall into.
Kabla kufikia roho kamili, inafaa ukubali ya kwamba kuna maovu yaliyo ndani ya moyo wako na haukujua kwamba yapo pale. Maovu kama yale yanaweza yakatoka ndani yako ikilingana uko na nani, uko katika hali gani.
Some people habitually utter complaints, talk negative words just because they don't like something or they are not in agreement with someone.
Watu wengine wanakuwa na tabia kunungunika na kuongea maneno mabaya kwa sababu hapendi kile, hapendi yule, ama haingiani na vile yeye anataka.
They do this even at a time when everyone must come together in one heart.
Wanafanya hivi hata wakati watu wengine wanafaa kuwa na kukubaliana kwa moyo mmoja. Lakini hawana idea kwamba hawana idea kile wanafanya kwa sababu wamejikuza kuwa wa tabia ile, na wanakuwa ni watu wenye hila ya kujaribu kuingiza hoja yake kwa watu wengine.
But they have no idea what they are doing, since they've always thought and carried themselves like that. Worse yet, they covertly try to find someone who will side with their positions or ideas. If you sympathize with their ideas, it may become a synagogue of Satan.
Ukahurumiana na watu wa aina ile na uingiane na yeye, utafanyika kuwa sinagogi la shetani.
You must simply not agree with what they say, and you can respond by speaking the words of truth.
Ni vizuri usikubaliane na kile wanachokisema na uweze kujiangalia na kuongea maneno yaliyo ya kweli. Ni kwa sababu giza litaondoka tu kama utaweza kuleta nuru pale.
That's because darkness will go away if you deal with them by the light.
Kwa hivyo tafadhali ni vizuri uone vitu vizuri, usikie mema na uongee mema na ufikirie hiyo mema tu kulingana na mafundisho ya kweli.
Therefore, see only good things, hear only good things, say only good things, and think of only good things, according to the teaching of the truth. Then Satan cannot work on you.
Ndio kwamba shetani asije akafanya kazi kwako.
If you do so, the synagogue of Satan will not be able to get a foothold in your church.
Ukifanya hivyo basi sinagogi la shetani halitapata kuingiza mguu kanisani, na hata mtu akijaribu kueneza uvumi mbaya kwa nia mbaya haitaweza kuenezwa hata.
Even if someone tries to spread false rumors with evil intentions, they cannot be passed from one person to another. Just look at this church.
Ukiangalia kanisa hili tangu mwanzo hakuja kuwa na sinagogi la shetani hapa.
From the beginning, there has never been a synagogue of Satan here. Even when a few people gathered, they were quickly destroyed.
Na hata kama ni watu wachache wamekutanika, unakuta sinagogi la shetani linabomolewa mara ile.
Even if they were formed in secret, they were soon destroyed.
Hata sinagogi likifanyika linabomolewa mara ile, sio nje ya kanisa.
I'm not talking about them outside this church. Even in the days of our Lord, there were people who tried to destroy our Lord, but they couldn't do so before the eyes of our Lord.
Hata zamani za Bwana watu walijaribu kuingilia kazi ya Bwana, lakini walishindwa kwa sababu Bwana alikuwa anaona.
There has been no synagogue of Satan inside the church.
Hakuna sinagogi la shetani limefanyika ndani ya kanisa hili.
Some evil people might have existed outside the church, but there has been no work of the synagogue of Satan inside this church.
Waovu wanaweza kuwa walikuwako kule nje, lakini ndani kuingiza hapana, haijawezekana.
It must be like that until the Lord returns.
Lazima muwe hivyo mpaka Bwana atakaporudi. Kwa hivyo hata wakijaribu kuleta uvumi mbaya kwa nia mbaya, hataweza kufanikiwa na haitaweza kuenea.
So even if someone tries to spread false rumors with evil intentions, they cannot be passed from one person to another. They will disappear even before they are heard.
Itakwisha tu hata kabla ifike kushika mizizi.
The one who spread them will also stay quiet or have no other choice but to leave the church.
Mwenye kueneza hiyo naye atanyamaza, ama iwe hana lingine kuondoka tu kanisani.
Bearing this in mind, check yourself and your surroundings once more.
Ukiwa na hiyo basi, jiangalie na uangalie karibu na wewe.
Among your family, mission groups, parishes, or fellow members, there must not be a synagogue of Satan that causes trouble to the church.
Uangalie nyumbani kwako, mission group yenu, ama ushirika wenu, ama watu walio karibu na wewe. Usikubali sinagogi la shetani liwepo la kusumbua kanisa.
You must be able to defeat the temptation of Satan by guarding your heart and lips.
Ni lazima uwe na uwezo wa kushinda majaribio ya adui shetani kwa kukinga moyo wako na kinywa chako, na uangamize njama mbaya za shetani.
You must destroy any evil scheme of Satan.
Na ndio kwamba ufanye vile, lazima uwe chonjo na kuomba.
To do so, you must always be awake and pray.
Ndugu zangu, dada zangu,
Dear brothers and sisters, the would-be Jews of the synagogue of Satan would become a great hindrance in accomplishing the kingdom of God.
ambao wanajiita Wayahudi na sio hao, wanakuanga kikwazo sana kwa kazi ya Mungu. Na ujue Wayahudi ndio waliosimama na kupinga Paulo sana wakati alikuwa anaeneza Injili.
It was Jews who most vehemently hindered the Apostle Paul from spreading the gospel. The Jews who professed their faith in God didn't accept or believe in Jesus, the Son of God, and stood in opposition to the gospel of Jesus Christ From being spread.
Wayahudi waliosema kwamba wanamwamini Mungu hawakuamini Yesu mwana wa Mungu. Walisimama kuwa kikwazo kuzuia injili ya Yesu Kristo kuenezwa.
That's why the Lord says, I know those who say they are Jews and are not,
Ndio sababu Bwana anasema na wajua wasemao kuwa ni Wayahudi na sio, bali ni sinagogi la Shetani.
but are a synagogue of Satan.
Ni vile tu hata leo hii.
And it is the same today. While this church has been accomplishing world mission, it has experienced non-stop interference from those who call themselves Jews.
Wakati kanisa hili tumekuwa tukitimiza huduma kote duniani, tumekuwa tukipitia usumbufu wa watu wanaojiita ati Wayahudi, yaani watu wanaotumikia Mungu, na hata wanaweza kuwa ni missionaries ambao wamejitoa wakfu kueneza injili ya Bwana kwa mataifa ya nje, na bado ni wa Korea, lakini wamepigwa upofu kwa ruma mbaya na wamekuwa wakizuia kazi ya Mungu.
They are the people who serve the only God. They are even missionaries who are dedicated to spreading the gospel of the Lord to foreign countries. And they are Koreans, but they were blinded by false rumors and have interfered with the works of God. The same things will happen when this church carries out mission work in North Korea in the future.
Mambo haya yatafanyika wakati kanisa hili litakuwa linatimiza huduma ya North Korea siku zijazo.
Even when all our strength are combined and lives are at risk, it may not be enough to preach the gospel together.
Hata wakati tutahusisha nguvu zetu zote pamoja, hata kuleta hatari ya maisha yetu, haitatoshea kueneza Injili.
But some people calling themselves Jews will disrupt the ministry carried out in the Manmin's name.
Lakini angalia, kuna watu ambao wanaojiita Wayahudi watakaojaribu kusumbua huduma ya Manmin na ushindwa, inawezekana kweli?
You may wonder, how can it be? But the fact remains that it was the kinsman of Jesus, Jews, who handed him over to Roman soldiers to have him crucified.
Lakini ukweli ni kwamba ujue hata waliokuwa jamaa wa Yesu, Wayahudi wenyewe ndio walimpeana kwa maaskari wa Roma na kumsulubisha.
The high priests, priests, and scribes,
Waliokuwa makuhani wakuu na makuhani na waandishi, waliokuwa viongozi wa zamani hizo, walipata wivu na kijicho juu ya Yesu juu alionyesha nguvu za Mungu zaidi ambazo mwanadamu angeweza kutenda, na akawa ameeneza injili ya mbinguni sana.
the leaders of those days, became jealous and envious of Jesus when he manifested works of God's power that no man could do and preached the gospel of heaven. And they judged and condemned Jesus according to their own law and self-righteousness.
Ikafikia wamemhukumu kulingana na sheria zao na torati zao na haki zao wenyewe binafsi.
And so they ended up killing Jesus.
Hivi mwisho mwisho ikawa wamemuua Yesu.
When the people of this church carry out mission works in North Korea, the word of the truth will be proclaimed and countless works of God's power will follow.
Wakati watu wa kanisa hili watakuwa naanza kutenda kazi ya huduma North Korea, neno la kweli litaenezwa sana na nguvu za Mungu zisizo na mwisho zitaonekana.
They will explain the spiritual realm so that North Koreans can also run the race in the hope for heaven.
Wataeleza mambo ya ulimwengu wa roho, ndio kwamba watu wa North Korea wataingilia safari hii ya matumaini ya mbinguni.
Because of this, those who will carry out mission work in North Korea will suffer the same persecution that this church has experienced.
Kwa sababu hiyo, watakaofanya ministry ya North Korea watapitia mateso na dhiki ambalo kanisa hili limekuwa likipitia.
People who say they do mission work with the same purpose as ours will interfere with our ministry and cause troubles.
Watu wanaosema wanafanya ministry kwa kusudi moja kama letu ndio wataingilia kusumbua na kuleta matatizo.
I tell you this now so that you can pray and prepare for it in advance.
Nawaambia hivi sasa ndio kwamba muweze kuomba na kujitayarisha mbele ya wakati.
Those of you preparing for the North Korea mission have now heard about the situation beforehand, and I hope that you will manage it well when you are actually accomplishing it.
Baadhi yenu ambao mnajitayarisha kuwa wamishoni wa North Korea, mumeshasikia hali itakavyokuwa wakati ule, na ni vizuri basi mjitayarishe na muweze kuitimiza vizuri ikifikia.
To manage it well means to overcome evil with goodness.
Na kuitayarishia vizuri inamaanisha ni kushinda maovu kwa wema.
It also means you must be awake and prepare with prayer all the more so that everything can be accomplished in the will of God.
Kumaanisha ukae chonjo, ujitayarishe kwa maombi zaidi zaidi, ndio kwamba kila kitu kitimizwe kulingana na mapenzi ya Mungu.
Please remember, the worse the interference caused by these would-be Jews, the more greatly the works of God's power will take place as you overcome it with goodness, faith, and love.
Kumbuka, wale ambao watazusha sana ni wale wanaojiita Wayahudi, kwa sababu vile nguvu za Mungu zitakavyozidi kutenda kazi watasumbua, na wewe ushinde kwa imani na neno maombi.
The worse the persecution, the more greatly the gospel is preached, because it takes the news of the gospel far, far away,
Kama vile mateso yatakavyokuwa mengi ndivyo injili itakavyoendelea zaidi, kwa sababu injili hii na nguvu zake itaenezwa mbali mbali sana, na kazi ya Mungu itazidi kuonekana kwa nguvu zaidi.
and the works of God are manifested more greatly. From a fleshly perspective, such interference will seem to be an obstacle to preaching the gospel.
Na kwa mtazamo wa mwanadamu, usumbufu kama hutaonekana kama kizuizi cha kueneza injili, lakini kwa kweli usumbufu kama ule ndio utaleta nguvu za Mungu kuonekana zaidi na injili kuenezwa kwa nguvu.
But in reality, because of such interference, the gospel of sanctification will be proclaimed in greater works of God's power. The reason this church has accomplished the kingdom of God with the greater power of God until now is because it has overcome such interferences in the will of God.
Sababu ya kanisa ilikuwa limetimiza pakubwa kazi ya ufalme wa Mungu kwa nguvu zaidi ni kwa sababu tumeshajua namna ya kushinda usumbufu kama ule kwa mapenzi ya Bwana.
In the days of our Lord, if evil people who called themselves Jews, proclaiming that they believed the new God, had not persecuted the Lord, the gospel would not have been spread widely.
Zamani za Bwana, watu ambao walijiita ati Wayahudi, yani kusema wanaamini Mungu na wanajua Mungu, kama wangemsumbua Bwana, injili haingeenezwa hivi kama wangesumbua.
When they gathered, they accused Jesus of tempting people, speaking lies, or that he was possessed by Beelzebul and created all kinds of false rumors.
Walikusanya, wakashtaki Yesu, wakaongea uongo na Yesu amekuwa akifanya mambo kama ama Yesu amejazwa Beelzebuli, wakaongea kila ile uongo kwake.
But then the news of the Lord was spread more widely, along with the news of his power.
Ndio ikafanya jina la Bwana lijulikane zaidi pamoja na nguvu za kazi yake.
If there had been no such rumors, if things remained quiet, the news of our Lord would not have been spread.
Pasingekuwa na uvumi kama ule, na kama mambo ingekuwa imenyamaa, habari za Bwana zingeenea sana.
When God allowed this church to be known to the whole world, He made the bad rumors about this church spread to the whole world.
Wakati Bwana alikubali kanisa hili lijulikane kote duniani, aliachilia kwanza ubaya uwepo Ndio kupitia TV mwaka wa 1999 uwepo ndio katangaza.
through a TV station back in 1999. And then, as he said, news of this church has been covering the whole world by the power of God.
Sasa kama alivyosema, habari za kanisa likaanza kuenea kote duniani na ikawa ni nguvu za Mungu.
So what is the result?
Matokeo imekuwa ni gani?
We come to have thousands of branch churches around the world.
Tumefikia kupata maelfu elfu ya kanisa kote duniani.
We now have world-renowned organizations such as WCDN.
Na saa hizi organization zetu kama vile WCDN zimejulikana sana duniani na watangazaji wengi wameingilia kazi zetu, hata kwa GCN wanatangaza mahubiri yangu kote duniani.
Many broadcasting companies such as GCN are broadcasting my sermons. Many parts of the world eagerly desire handkerchief prayer meetings or seminars and classes by Manmin International Seminary.
Watu wengi wanafuatilia hata kutaka nitumane vitambaa vya maombi kwao, na mafundisho ya MIS nayo yamezidi sana kote duniani.
Whether it is MIS, Manmin International Seminary,
Nikiongea kuhusu MIS, Manmin International Seminary,
or others, when God commands, our church obeys by faith.
Bwana akitoa amri tunatii kwa imani.
But how could we have imagined the conception of MIS in the first place?
Tungejuaje kwamba tutaweza kuwa na MIS tangu mwanzo?
It's only been a short while since Dr. Esther Chung and I discussed it, and today we receive requests from many countries for seminars and to have MIS built in their own countries.
Muda mfupi tu baada ya Dr. Chong na mimi kuiongelea kidogo tu, tunaanza kuitiwa masemina kote duniani, na hata wanataka MIS zijengwe kwenye mataifa yale.
Manmin Bible College has already been established in African countries, and we've already had many graduates, the majority of whom are bishops and pastors there.
Manmin Bible College zimeshajengwa sana Afrika, na tumeshapata wengi ambao wamehitimu kwenye mafundisho yale, baadhi yao wakiwa ni mabishop na mapastor.
And we've been to China a few times, and already many seminars have been held, and many branch churches have been built.
Tumeingia hata China mara kadhaa na semina zimekuwa zikiendelea na makanisa mengi yamefunguliwa.
I'm referring to the giant nation far west.
Naongea kuhusu mataifa makubwa makubwa, hata nikikuambia utashangaa sana.
If I tell you the number, you will be stunned. In verse 10, the Lord says, "Do not fear what you are about to suffer.
Mstari wa 10 wa leo, Bwana akasema, usiogope mambo yatakayokupata.
Behold, the devil is about to cast some of you into prison, so that you will be tested, and you will have tribulation for 10 days.
Tazama, huyo ibilisi atawatupa baadhi yenu gerezani ili mjaribiwe, nanyi mtakuwa na dhiki siku 10.
Be faithful until death, and I will give you the crown of life."
Uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji ya uzima.
Dear brothers and sisters, until you have become sanctified,
Ndugu zangu, dada zangu, ni mpaka ufikie utakaso.
you may undergo tribulation or persecution, but all this will eventually bring you spiritual and physical prosperity and guide you onto the path of salvation.
Kabla ile unaweza pitia dhiki na mateso, lakini haya yote yatakukamilisha katika utajiri wa roho na utajiri wa mwili hata ufikie wokovu.
So you ought to be glad and thankful if you suffer tribulation or persecution for the Lord's name.
Inafaa uwe na shukrani na kufurahi kama utapitia dhiki na mateso kwa ajili ya jina la Bwana.
If you suffer them because you have not lived by the truth, you should be all the more glad and thankful.
Kama utapata shida juu haujaishi katika kweli, inafaa zaidi ufurahi na ushukuru.
You will cast off flesh and become a man of spirit after you overcome such tribulation or persecution.
Utaondoa ya mwili ufanyike mtu wa roho baada ya kushinda dhiki hizo na mateso yale. Ndiyo sababu badala ya kuogopa,
That's why, instead of being afraid, there's something for joy and thanksgiving if you have faith.
acha liwe ni jambo la shukrani kwako kama uko na imani.
James chapter 1 verses 2 to 4 says, "Consider it all joy, my brethren, when you encounter various trials, knowing that the testing of your faith produces endurance, and let endurance have its perfect result, so that you may be perfect and complete, lacking in nothing."
Yakobo 1:2-4 nasema, ndugu zangu, hesabuni ya kuwa ni furaha tupu mkiangukia katika majaribu mbalimbali, mkifahamu ya kuwa kujaribiwa kwa imani yenu huleta saburi. Saburi na iwe kazi kamilifu, mpate kuwa wakamilifu na watimilifu bila kupungukiwa na neno.
I said, you will become complete, well prepared, and lacking in nothing through such tests.
Utakuwa mkamilifu, umetayarishwa vizuri pasipo kukosa lolote.
Even if you face tribulations to become enter spirit or whole spirit, you will never be afraid of them.
Na hata kama utapitia shida, ndio kwamba uingie rohoni ama roho kamili, hautaogopa vyovyote.
In the same way, as the Lord has spoken, do not fear what you are about to suffer.
Vile vile kama ambavyo Bwana anasema usiogope mambo ambayo yatakupata, ni vile kuelezea tena kuhusu kazi itakayofanyika North Korea na mateso na dhiki zinazongoja kule.
It is also spoken with regard to mission work in North Korea and persecution awaiting there. Those who call themselves Jews will interfere, and in the end, persecution will come from the North Korean government.
Ambao wanajiita Wayahudi watasumbua sana, lakini mwisho ujue usumbufu utatoka kwenye serikali ya North Korea ambao watajaribu kulinda system yao.
They will try to preserve its system. I have explained to you several times how the events and affairs of the world and North Korea would unfold
Nimeshawaelezea mara kadhaa ambavyo jinsi itakuwa North Korea pamoja na mataifa mengine kutaendelea aje.
when the time comes.
Wakati utafika hivi karibuni, mlango wa North Korea utafunguliwa, alafu mambo yatafanyika kuwezesha injili kuingizwa ndani.
a gate to North Korea will open, and appropriate circumstances and conditions will be made for preaching the gospel there. That's why North Korean mission members are preparing themselves for it with prayer.
Ndio maana washiriki wetu ambao wanajitayarisha kwenda North Korea wanaomba sana sasa.
When the time comes, they will go
Wakati ukifika watakwenda na watahubiri injili.
and preach the gospel. But I told you that it would not last forever.
Lakini niliwaambia kwamba hiyo haitaishi milele.
North Korea will open its doors by political necessity for a short period of time, but it will close the door again to preserve its system.
North Korea watafungua mlango kwa namna fulani ya kisiasa kwa muda tu, lakini baadaye watafunga milango yao, ndio kwamba wahifadhi system yao, sababu wataogopa ya kwamba system yao karibu inaharibika.
That's because they will feel their system has come under attack. One of the great reasons for them to feel threatened is the ministry carried out under the name of Manmin.
Sababu moja ya kusikia kwamba wamehatarishwa ni ministry ambayo itakuwa inafanyika kwa jina la Manmin.
Our ministry not only proclaims the word, but also shows that what is impossible with man's strength and ability is possible with God's power.
Ministry yetu haitahubiri injili tu, lakini itaonyesha mambo yasiyowezekana kwa uwezo wa mwanadamu yatawezekana kwa nguvu za Mungu. Sababu hiyo, serikali itaogopa nguvu za Mungu na watawatesa watumishi wetu kuzuia kazi ile.
Because of this, the government will fear the power of God, and it will persecute us to hinder it. Behold, the devil is about to cast some of you into prison, so that you will be tested, and you will have tribulation for 10 days.
Na ujue Ibilisi atawatupa baadhi yenu gerezani ili mjaribiwe, nanyi mtakuwa na dhiki kwa siku 10.
In the days of the Lord, the days of the Lord's disciples, the Apostle Paul, and even today, it is the same where the power of God is manifested.
Zamani za Bwana, zamani za mitume wa Bwana na akina Paulo na hata leo hii ni vile vile nguvu za Mungu zinavyotokea vile vile.
North Korea will keep close watch over the activities of Manmin Church and its mission work in North Korea.
North Korea watachunga sana Manmin Church na matendo yake North Korea katika taifa lile yani.
Since the power of God takes place so greatly, they will think it won't be good to leave us alone.
Na kwa sababu nguvu za Mungu zitakuwa zinafanya kazi sana, wataona ya kwamba haiko vizuri kuachilia Manmin peke yake.
They will prepare for months, and at the proper time, they will close down the churches built in Manmin's name, arrest and imprison those involved with mission work.
Watajitayarisha kwa miezi, na wakati ukifika watafunga makanisa yote ya Manmin, watawafunga kifungoni ambao watakuwa wanatenda kazi hizo.
Once they put them in prison, they will try to find a way to justify their conduct.
Wakiweka gerezani, wataanza kutafuta namna ya kuleta haki ya matendo yao, na hivi itakuwa ni kuwaua wafungwa wale.
It is to justify their killing of the imprisoned, since they will be under worldwide scrutiny and could face oppositions and backlash when they kill them for religious reasons, they come up with adequate justification.
Na kwa sababu watakuwa wanaangaliwa na dunia nzima na siasa zote, na mambo yatawageuka, kutakuwa na vikwazo watakavyotiliwa, lazima watatafuta mambo ya kujitilia haki.
And until they find grounds fitting that justification, the people imprisoned will suffer persecution.
Kabla wapate haki yao, watakaokuwa gerezani jua watasumbuka.
And the duration will be 10 days.
Na imesemekana ni kwa siku 10.
It doesn't mean they will suffer precisely for a period of 10 days.
Haimaanishi kwamba ni siku 10 moja moja moja, hapana.
The Lord says that the length of the period is 10 days until they find a standard of judgment under adequate justification and then kill some people.
Bwana alisema muda ule ni siku 10 mpaka wapate namna ya kuweza kuwatolea hukumu kwa haki yao wenyewe na kujihakikisha kwao wenyewe.
The 10 days is also applied to wherever there was tribulation and persecutions when people gathered in the name of the Lord, since the Lord ascended into heaven.
Wataua baadhi yao. Siku 10 sana sana huingia panapo mateso na dhiki kama hizo kwa ajili ya Bwana, tangu Bwana apae kwenda juu mbinguni. Kwa hivyo hivi mauaji ya waumini yatafanyika katika jina la Bwana, vile kwa jina la Manmin na mchungaji wa Manmin.
This way, martyrdom will eventually happen in the name of the Lord, as well as in the name of Manmin and the shepherd. Brothers and sisters in Christ, and the members of North Korea Mission, are you afraid to hear such messages?
Ndugu zangu katika Kristo na washiriki watumishi watakaofanya kazi ya North Korea, mnaogopa kusikia habari hizi?
If you have faith and conviction of the glory and reward that will be given to you in heaven, you will never fear.
Kama unayo imani na uko na ukweli wa utukufu na thawabu mtakazozipata mbinguni, hamutaogopa.
Above all, if you have love for the Lord, you will never fear.
Zaidi ya yote, kama unampenda Bwana hautaogopa.
For you and me, our Lord suffered persecution, contempt, disrespect, and abuse far greater than what you just heard.
Kwako wewe na mimi, Bwana wetu aliteswa sana, alidharauliwa, alikataliwa na akatukanwa zaidi ya vile ambavyo umeshasikia.
And then he finally took the suffering of the cross.
Mwisho mwisho akapewa kuenda msalabani.
He didn't cry out for his suffering or pain.
Hakulia juu ya mateso yake na uchungu wake, hakuwa na dhiki ama uchungu, ila kwa nafsi tu ambao wanakufa pasipo kujua upendo wa Mungu hivi.
He didn't have the sorrow and grief for himself, but for the souls who were to die not understanding such great love of the Lord. Thinking of such a Lord, you must never fear or try to avoid any persecution that you and I may suffer.
Ukimfikiria huyu Bwana, hauwezi kuogopa ama kujaribu kukwepa mateso yote ambayo mimi na wewe tunaweza tukapitia. Kuna jambo moja ambalo nitakwambia kwa hakika.
There is one thing that I must tell you for sure.
Yote haya yatafanyika kwa shauri lako, chaguo lako mwenyewe.
All this must be decided by your own free will. Depending on your choice, you may or may not suffer the tribulation or persecution that will come in the name of the Lord.
Kulingana na chaguo lako, utaweza kubali kuteseka ama ukose kukubali itakayokuja kwa jina la Bwana.
To die a martyr for the faith in the Lord's name will be followed by great reward and glory.
Kufa kwa ajili ya Bwana, kwa ajili ya imani ya Bwana, katika jina la Bwana, itafuatwa na thawabu na utukufu mwingi zaidi.
Moreover, if you sacrifice your life for the Lord in the utmost love for the Lord, after you've cultivated your heart into spirit or whole spirit, a great reward and glory will be given to you.
Ukatoa uhai wako kama dhabihu kwa ajili ya Bwana juu umempenda na moyo wako umeshaingia rohoni, rohoni kamili, utakuwa na thawabu kubwa mbinguni.
But this word does not apply just to those who will be at the stake of martyrdom.
Neno hili aliko tu kwa ajili ya wale ambao watakuwa tayari kutoa uhai wao.
Just as the Lord says, be faithful until death, and I will give you the crown of life.
Vile Bwana alisema, uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji ya uzima.
You too must be able to march on with such faith of martyrdom wherever you are.
Hata wewe inafaa uwe mmoja wa wale ambao wako tayari kupiga hatua za imani, hata ukienda popote pale, uwe tayari takufa kwa ajili ya Bwana.
To that end, you must understand the general meaning in the Lord's word.
Na kufikia pale, ni vizuri uweze kuelewa maana ya neno hili la Bwana kusema kwamba Ibilisi atatupa baadhi yenu gerezani ili mjaribiwe, nanyi mtakuwa na dhiki kwa siku 10.
The devil is about to cast some of you into prison so that you will be tested and you will have tribulation for 10 days. Dear brothers and sisters in Christ, even among believers, not many can correctly distinguish Satan from the devil.
Ndugu zangu na dada zangu katika Kristo, na hata miongoni mwa waumini sio wengi wanaweza wakaelewa shetani ni nani na ibilisi ni nani.
Some of you come to me to receive my prayer, and they say, please drive away devil from me, or drive away the devil from my son.
Baadhi yenu mnakuja kupokea maombi na unaniambia, ondoa hii ibilisi ndani yangu, omba ibilisi itolewe kwa mwanangu tafadhali.
So please, you should learn from today's lecture to distinguish clearly the devil from Satan.
Inafaa ujifundishe kwa somo la leo utofautishe kati ya ibilisi na shetani.
Even though they've been believers for a long time, chances are that they don't know what Satan and the devil are and how they are different.
Watu wamekuwa waumini kwa muda mrefu na kuna uwezekano wa kwamba hawajui shetani ni nini na ibilisi ni nani na tofauti yao ni gani.
But the Bible clearly differentiates Satan and the devil.
Biblia inaeleza vizuri tofauti ya shetani na ibilisi.
In short, Satan is the heart of Lucifer, the head of the evil spirits, and the devil is the subordinate spirit under her command.
Shetani nikieleza ni moyo wa Lucifer aliye kiongozi wa mapepo. Ibilisi ni mamlaka anayotawala nayo, na utendaji wa kazi wa kila mmoja ni tofauti.
And what each does is different. Satan works through people's mind.
Shetani hufanya kazi kupitia akili za watu.
She makes people harbor evil thoughts and stirs up their mind with untruth.
Anafanya watu wabebe mawazo mabaya na anashawishi mawazo yao kwa mambo yasiyo ya kweli.
So if you don't cast off the thoughts of the flesh, you must cast off in every form of evil, the untruth and darkness, right?
Kwa hivyo usipoachana na mawazo ya mwili, ujue basi una vita vya kupigana vya kutoa mambo yasiyo kweli na giza.
But if you don't, Satan will work on you through this thought of the flesh.
Usipoachana nayo, shetani atakuwa anafanya kazi kwa mawazo yako vile, na atakushawishi kufikiri kutenda dhambi na kufuata yasiyo ya kweli na kuhukumu na kutukana na kijicho na wivu.
Satan makes you commit sin, do evil and untruth, and judge, condemn, envy, and become jealous. You may think it's you that do it, but Satan controls your mind.
Ukafikiria ni wewe unayofanya vile, lakini ni shetani ambaye anatawala na kumiliki mawazo yako.
Satan works through people's mind so that the people can harbor evil thoughts and that the thoughts of untruth can stir up the heart.
Shetani hufanya kazi kwa akili za watu, ndio kwamba maovu yazidi kuwapo, mambo yasiyo kweli yazidi tu kuchemka moyoni.
Satan works to stir up any untruths and evil in your heart.
Shetani akuletea mawazo yale, mambo uliyoweka moyoni mwako maovu anazidi kuyachokora.
So if you don't have any evil in you, Satan cannot work on you.
Kwa hivyo kama hauna uovu ndani yako, shetani hawezi akafanya kazi pale.
Since you have no evil, Satan cannot work.
Juu hauna uovu, shetani hawezi.
The devil makes the people who follow the works of Satan put their thoughts into action.
Ibilisi ndiye anayefanya watu ambao wamekubali kazi ya shetani wawalete mawazo yale kwa matendo yao.
In other words,
Kusema
when what is instigated by Satan comes into action, that is called the work of the devil.
ambacho kimeamushwa na shetani kikifika kwenye matendo, basi inakuwa ni kazi ya Ibilisi.
Here is an example.
Kwa mfano,
Say, there is someone you hate.
tuseme kuna mtu unayechukia
There comes that person I hate.
na unajiambia, wa jamaa yule sitakangi kumwona, namchukia, sitaki kuona hata sura yake.
Gee, I don't even want to see her face. God tells you to love even your enemies, doesn't he?
Mungu amekwambia upende hata adui yako,
You have hatred in your heart, though.
na uko na chuki moyoni mwako.
Since you have hatred, Satan controls your mind and works in you.
Juu uko na chuki, shetani anatawala na kumiliki mawazo yako, anatenda kazi pale.
Man, I hate her.
Namchukia.
Why does she come to me?
Sasa nalikujia kufanya, hata niondoke kwanza.
I'd better leave this place.
Shetani anafanya kazi kwenye akili yako hivi.
Satan works through your mind like this. I hate her.
Namchukia, hata naweza gonga yeye.
I wish I could hit her. Till this point, it is the work of Satan.
Mpaka pale ni shetani tu inaongea.
Now, let's say you wish you could hit her, and then you actually hit her.
Alafu ukafikiria naweza piga, kisha upige yeye.
You practiced violence. Then it is not the work of Satan anymore, but it is the work of the devil.
Ameacha kuwa shetani sasa. Sasa imeanza kuwa kazi ya ibilisi.
Can you understand?
Unaelewa?
Can you discern it now?
Unatambua sasa?
You must distinguish the work of Satan from that of the devil.
Lazima utofautishe kati ya shetani na ibilisi.
When Satan works so that you put into practice, it is the work of the enemy devil.
Shetani akifanya kazi alafu uikubali kwa matendo, basi ya matendo inaitwa ibilisi.
After Satan works, if you practice the evil, then it is the work of the devil.
Shetani akishamaliza kazi yake, utende ile, hiyo ni kazi ya ibilisi.
You must not carelessly say, it is the work of Satan.
Usiseme hii ni shetani ama hii ni ibilisi bila kujua.
It is the work of the devil. You must pray hard to distinguish the work of Satan and that of the devil.
Lazima uombe utambue ni shetani ama ni ibilisi. Kwa mfano, mtu aongee ubaya wako na kukusengenya, hiyo ni kazi ya shetani inayofanya wewe na mawazo mabaya yale kusikia uchungu na chuki juu yake.
For example, when someone speaks ill of you and slanders you, it is the work of Satan that makes you harbor evil thoughts, such as having an evil feeling against him or hating him.
Satan injects a thought such as, "It makes me so upset.
Shetani huwa anaingiza mawazo mabaya.
I cannot tolerate him anymore.
Ananikasirishanga, mi siwezi mvumilia tena, ama hata mimi nitamwongea tu, nitagonga yeye.
Either I will slander him or hit him." This kind of thought.
Wazo kama lile
What do you call this?
ni wazo gani hilo?
It is the work of Satan.
Ni kazi ya shetani.
Some people put into action what they have in mind.
Watu wengine wanakubali mawazo yaliyo mambo yaliyo kwenye akili yake kwenye matendo, na
They really make a major point about who is wrong, call him bad names.
anajaribu kuona yule mwenye makosa, kuongea vibaya ama vile.
This is the way the devil enslaves them so that they can commit evil deeds.
Hivi ndivyo sasa Ibilisi anaingiza mtu kutenda maovu.
The Bible has clearly distinguished the works of Satan from the works of the devil.
Biblia imetofautisha vizuri kati ya shetani na Ibilisi.
In Matthew chapter 16, verses 21 to 23, when Jesus told his disciples that he would suffer much persecution, be killed, and be raised up on the third day, Peter took him aside and told him,
Mathayo 16 mstari wa 21 mpaka 23, Yesu aliongea na wanafunzi wake akawaambia kwamba atateswa sana, atauawa, lakini atafufuka katika siku ya tatu. Petro alimchukua kando na akamwambia,
"God forbid it, Lord.
isiwe vile mbele za Bwana, haitafanyika kwako hivi.
This shall never happen to you." From a fleshly point of view, Peter is speaking the kind words for his teacher, is it not?
Kwa mawazo ya mwanadamu, Petro anaongea kwa uzuri kwa mwalimu wake, si ndio? Lakini Yesu alimwambia, rudi nyuma yangu shetani wewe.
But Jesus said, "Get behind me, Satan." The Lord is talking to Peter, but he didn't say, "Peter, get behind me."
Bwana anaongea kwa Petro, hakusema Petro wewe, anasema rudi nyuma yangu shetani, ukikwazo mbele zangu, kwa sababu hauna mawazo ya mambo ya Mungu bali ya mwanadamu.
He rather said, "Get behind me, Satan. You are a stumbling block to me. For you are not setting your mind on God's interests, but man's." Those who set their mind on man's interest, there is no reason for obedience.
Ambao wameweka mawazo yao kwa mambo ya kibinadamu hawatatii.
All you have to do is say amen
Inafaa wewe uachane yako useme tu amen na uendelee.
and march on. There has been much in the bickering and dividing of parishes, districts, and cells.
Na ujue kunaweza kuwa na kazi ya kutenganisha watu, lakini badala ya kufikiri mambo kama yale t t t,
All they need to do is obey. Their argument is that if the parishes, districts, or cells are drawn up or divided by streets or street number of houses, the neighbors living on the same street may be placed in different groups, thus in creating a distance between them.
vikundi vyote ambavyo vimefanywa vimegawanishwa kwa mpango fulani fulani. Majirani wako kwenye mtaa moja, wanaweza wako kwenye vikundi mbalimbali na inaweza leta umbali kati yao.
The people,
Na
those people making such arguments would not be able to say such things before others parish or great parish ministers whose members come for meetings from all over the place.
watu wanaojaribu kuleta ubishi hawataweza kuongea mbele ya watu wengine, ama hawataweza kuongea mbele ya mchungaji wao. Watu wanatoka mbali mbali kuja kwenye mkutano pale.
Because the physical area of a cell is so large, its members have to travel long distance for meetings.
Juu eneo moja ni kubwa sana, inabidi washiriki watoke huku na kule kwenda mikutano.
It is the same with the men's mission, many of whose members must travel long distances for cell meetings.
Ndivyo hivyo ilivyo tota kwa wazee. Wengi wazee wetu wanasafiri mbali ndio waende kwenye ushirika.
When you consider these things, the area surrounding the church is relatively small, and if it is far, as some say, how far can it really be?
Ukifikiria wewe umetoka mbali aje kuja hapa, na nyinyi ambao mko kanisani hapa karibu na kanisa ni wachache wachache, utasema kuja kanisani hapa ni mbali, mkutano wa kanisani uko itakuwaje?
When the church draws up cells, districts, and cells,
Kama kanisa limegawanyisha ushirika huu na ule uwe hivi na vile, inafanya vile kwa sababu kuna vile tumegawanisha washirika wetu,
it does so by streets or street numbers and divides up the area in a strict order.
tuko na taratibu.
Why do you bring in your own thoughts and end up quarreling?
Sasa unataka kuleta mawazo yako kufanya nini pale?
All you need to do is obey.
Inafaa utii vile kanisa limesema, ndio taratibu iwe ile ile.
Then order will be maintained. You are not setting your mind on God's interests.
Ukianza kuongea kinyume, hauko kwenye mambo ya Mungu.
Think about this for a moment.
Hapana.
Peter is saying those things because he loves his teacher.
Petro anasema vile vile tu, sababu yeye anampenda mwalimu wake.
Let me read it again.
Hebu nisome tena.
God forbid it, Lord.
Acha isiwe vile mbele za Bwana, mambo haya yasifanyike kwako.
This shall never happen to you. Then Jesus replies, "Get behind me, Satan."
Yesu akajibu, rudi nyuma yangu shetani wewe.
Jesus didn't compliment Peter. He didn't say, "Well, Peter, I know you think of me a lot, but I have to carry out a duty that God has given to me.
Hakumsifu Petro, hakumwambia Petro, najua nalifikiria vizuri, lakini ujue lazima nitimize majukumu ambayo nimepewa na Bwana, lazima nipitie njia ile.
I must walk this path." He said, "Get behind me, Satan.
Alimwambia, nyuma yangu shetani, ukikwazo mbele zangu, maana mawazo yako hayako kwa mambo ya Mungu ile ya mwanadamu.
You are a stumbling block to me, for you are not setting your mind on God's interest but man's." When Peter thought of man's interest and held Jesus back from what he had to do in his own thought, Jesus rebuked him.
Petro aliwaza kibinadamu na akataa kuzuia Yesu kwa yale alikuwa afanye kulingana na mawazo yake. Yesu alimkemea, akamwambia, rudi nyuma yangu shetani wewe.
"Get behind me, Satan." Also, Luke 23 verse 3, it says, And Satan entered into Judas, who was called Iscariot, belonging to the number of the 12.
Vile imeandikwa kwenye Luka 22 mstari wa 3, Shetani akamwingia Juda aitwaye Iskariote, naye ni mmoja wa wale thenashara.
Satan's entering to Judas means Satan captivated Judas' heart.
Shetani kumwingia Yuda inamaanisha alimiliki moyo wa Juda.
In other words, Judas Iscariot first came to think, I will sell Jesus for money.
Kusema Judas Iskarioti alianza kufikiria, nitapeana huyu Yesu kwa pesa.
But John 13 verse 2 says, during supper, the devil, having already put into the heart of Judas Iscariot, the son of Simon, to betray him.
Yohana 13:2, hata wakati wa chakula cha jioni, naye Ibilisi amekwisha kumtia Yuda mwana wa Simon Iskariote moyo wa kumsaliti.
Satan put the thought of betraying the Lord in the heart of Judas Iscariot, and then the action or deed comes out.
Shetani ametia mawazo ya kusaliti nani? Yesu. Basi ikawa matendo yameanza kutokea.
Thought was the work of Satan, and the evil worked so that Judas Iscariot would put thought into action.
Kwanza ni kazi ya shetani, kisha uovu katekelezwa uwe kwenye matendo.
It doesn't mean the devil worked through his heart.
Haimaanishi kuwa Ibilisi aliingia moyoni mwake, inamaanisha kwamba Ibilisi alikuwa ameshamiliki moyo wake Juda.
It means the devil had already taken captive of Judas Iscariot's heart.
Na kwa sababu Ibilisi ameshamiliki moyo wake, matendo ya Ibilisi ya kumsaliti Yesu yakatokea.
Because the devil had captivated his heart, the devil's deed of selling Jesus was put into practice. For John chapter 3 verse 8 says, the one who practices sin is of the devil.
Yohana wa kwanza 3:8 inasema atendaye dhambi ni wa Ibilisi.
Here, practicing sin is putting it into action.
Hapa atendaye dhambi ni ile matendo yenyewe. Yesu akasema kwenye Yohana 6 mstari wa 70, je, mimi sikuwachagua ninyi thenashara?
Jesus says in John 6 verse 70, did I myself not choose you, the 12, and yet one of you is a devil?
Na mmoja wenu ni Ibilisi.
He referred to Judas Iscariot, who would end up selling him, as the devil.
Anaonesha kuhusu Iskarioti Juda ambaye atamsaliti kuwa ni Ibilisi.
Selling Jesus is the work of the devil, isn't it?
Kumuuza Yesu ni kazi ya Ibilisi, eh?
Judas Iscariot was not a disciple, but the devil already, since he had been instigated by the devil and worked according to the devil's instruction.
Na Iskarioti Juda hakukuwa mwanafunzi tena, ila ni Ibilisi, ameshamilikiwa na Ibilisi na akafanya kazi kulingana sasa Ibilisi mwenyewe.
Even worldly people say, when someone does something evil, he's doing a thing of the devil.
Na hata watu wa dunia husema mtu akifanya maovu huyu anafanya kama Ibilisi.
They don't say he is doing a thing of Satan.
Asemangi ni shetani, hapana. Watu wanasema Ibilisi
People say he is like the devil. When someone does something very evil, the people say that person is like the devil.
akifanya maovu ya kweli, unasikia hii ni ibilisi ya mtu. Kwa hivyo ni vizuri utambue kwamba kutenda dhambi zenyewe, matendo yenyewe ni kazi ya Ibilisi.
So you must realize that committing sin in action is the work of the devil. People who commit sin belong to the devil, and they are the children of the devil.
Watendao dhambi ni wa Ibilisi, hao ni wana wa Ibilisi.
When I told someone that, he was being instigated by Satan, his face immediately turned purple in rage.
Nikaambia mtu ya kwamba uona ongozo na shetani, unakuta amegeuza rangi ya uso wake.
How am I Satan? How could I be instigated by Satan?
Ameniita shetani, nawezaje kuwa nimeingiliwa na shetani ati?
After hearing this message, none of you would be able to react that way.
Baada ya kusikia ujumbe huu hautaweza kusema vile tena.
Now the Lord says, the devil is about to cast some of you into prison so that you will be tested.
Bwana akasema, Ibilisi atatupa baadhi yenu gerezani, nanyi mtajaribiwa.
What does prison mean?
Gerezani hapa ni nini?
And to whom will such tests come?
Na nani watakaopata majaribio haya?
We will look into this in the next lecture.
Hii tutaifata katika somo lijalo.
Dear brothers and sisters in Christ, Romans chapter 2 verses 28 and 29 says, for he is not a Jew who is one outwardly, nor is circumcision that which is outward in the flesh.
Ndugu zangu, dada zangu katika Kristo, Warumi 2 mstari wa 28 na 29, maana yeye si Myahudi aliye Myahudi kwa nje tu, wala tohara sio ile ya nje tu katika mwili.
That's how it was done, was during Old Testament days.
Ndivyo ilivyofanyika zamani za Agano la Kale.
But he is a Jew who is one inwardly, and circumcision is that which is of the heart.
Bali yeye ni Myahudi aliye Myahudi kwa ndani, na tohara ni ya moyo.
You must be circumcised on your heart, not on the body.
Tohara ni ya moyo, si ya mwili.
And only those inwardly Jews are true Jews.
Wayahudi wa ndani wanaoamini kwa moyo, sio kwa mawazo, sio kwa maarifa.
And those who believe from the heart, not in thought or in knowledge, are true Jews.
Wayahudi wa kweli ni wa moyo.
You must believe from your heart in Jesus as your Savior.
Inabidi uamini kwa moyo wako katika Yesu Mwokozi.
Let me repeat.
Nisome tena.
For he is not a Jew who is one outwardly, referring to people who believe in thought, not those who have knowledge.
Bali yeye si Myahudi aliye Myahudi kwa nje tu, yaani watu wanao imani yao ni ya maarifa na mawazo, hiyo hainaga matendo.
No deeds accompany such people. You've heard and known a great deal of God's word.
Umesikia, umeona kazi za Mungu kwa kweli,
You know you must not commit sin.
na unajua kwamba hufai kutenda dhambi, haufai kufanya matendo ya mwili, unajua,
You know you must not do the deeds of the flesh. You know it. But you don't put it into practice.
lakini hauitendi.
Nor is circumcision that which is outward in the flesh.
Tohara si ile ya mwili.
Outward circumcision is not true circumcision.
Tohara ya mwili si ya kweli.
He is a Jew.
who is one inwardly.
Myahudi ni wa kweli aliye wa ndani, anayeamini kwa moyo ndiye anafikia haki ya kweli, na anaiongea kwa kinywa chake ndio anapata wokovu, vile imeandikwa kwenye Warumi 10.
Only when a person believes from the heart does he reach righteousness, and only when he confesses with his lips does he receive salvation, as written in Romans chapter 10. Faith of people who believe from the heart is followed by deeds, and they live in the light, righteousness, and the truth, and according to the word.
Watu waaminifu wanaamini kwa moyo wao, inatokea kufuatwa na matendo, matendo ya nuru na haki na kweli.
He is a Jew who is one inwardly.
Myahudi wa kweli ni wa moyo ndani.
The circumcision must be inwardly, not outwardly.
Tohara ni ya moyo, si ya mwili.
It must be done on our heart, not on the body.
Inafaa tuifanye moyoni, sio mwilini. Hata Biblia inasema tuondoe, tuipashe mioyo yetu tohara.
The Bible tells us to remove the foreskins of your heart. You must clean and purify your heart.
Usafishe moyo wako, kuusafisha ile.
Not all can become Jews just because they share the blood of Jews or are born of Jews.
Sio wote wanaweza fikia kuwa Wayahudi juu wameshiriki damu ya Wayahudi ama wamezaliwa Wayahudi.
Only he whom God acknowledges is a Jew.
Anayekubalika na Bwana ndiye Myahudi.
People who have circumcised in their heart, recover the lost image of God, and resemble the heart of the Lord, are true Jews whom God acknowledges.
Ambao wametahiri mioyo yao na wakapata sura ya Mungu aliyoipoteza kuwa na moyo wa Bwana, kama hao ni Wayahudi wa kweli ambao Mungu anakubali.
They are the true believers in God.
Hao ndio waumini wa kweli kwa Mungu ambao mioyo yao imefanana ule wa Bwana, na hao ndio Wayahudi wa kweli ambao Mungu anatambua.
They are those whose heart resembles the heart of the Lord, and they are true Jews that God recognizes. They are the true believers in the Lord, and they are God-chosen citizens of heaven.
Waumini wa kweli katika Bwana ambao ni wateule waliochaguliwa na Bwana kwa ajili ya mbingu.
When you try to become such a true Jew, chances are that you will face various kinds of persecution or tribulation.
Ukijaribu kuwa Myahudi wa aina hiyo kweli, itakuwa kwamba unaweza ukapitia mateso na dhiki mbalimbali.
1 John chapter 4 verse 18 says, There is no fear in love, but perfect love casts out fear, because fear involves punishment, and the one who fears is not perfected in love.
Yohana wa kwanza 4:18 inasema, katika pendo hamna hofu, lakini pendo lililo kamili huitupa nje hofu, maana hofu ina adhabu, na mwenye hofu hakukamilishwa katika pendo.
Job seemed to fear God
Ilionekana kama Ayubu anamuogopa Mungu, kama alipenda Mungu, lakini bado alimuogopa yule Mungu, alikuwa na hofu.
and love God, but he was afraid of God. If he had correctly known, believed in, and loved God, John would have not been afraid of God.
Kama angejua kweli na amwamini vile na mpende kwa kweli, Ayubu angemwogopa Mungu kwa hofu.
If you truly loved your parents, would you be afraid of them?
Ukipenda wazazi wako, utakuwa na hofu yao ya nini?
No. Even when you do something wrong, and when your parents try to punish you, are you afraid of them?
Na hata kama umefanya makosa na mzazi wako akuadhibu, utaogopa mzazi kweli?
No. You are not afraid of them because their punishment is out of love.
Hautamwogopa yule, kwa sababu adhabu yake ni ya upendo.
When they punish you, you become closer to them.
Akikuadhibu utamkaribia zaidi.
But if you fear them, it means you don't love them.
Ukimwogopa kwa hofu inamaanisha hauna upendo, na maana basi hautii.
It is no wonder you don't obey them. If you obey them, there will be no need for them to punish you in the first place.
Kama unatii, hakutakuwa na haja ya yeye akuadhibu kwanza. Kama unawapenda wazazi na unawatii.
If you love them, wouldn't you obey them? So there is no fear in love, but perfect love casts out fear, because fear involves punishment.
Kwa hivyo hakuna hofu katika upendo. Pendo kamili hutupa nje hofu. Panapo hofu inamaanisha kuna adhabu.
Don't you see how people who are afraid of God suffer afflictions and diseases?
Siwaangalie watu ambao wana hofu ya Mungu vile wanavyogonjeka.
Why is that?
Sababu gani?
They are afraid of God because they don't live by His word.
Wana hofu ya Mungu sababu hawaishi kwa matendo yake na neno lake.
They don't live in the light.
Hawaishi katika nuru.
Instead, they do the deeds of the flesh.
Wanafanya mambo ya mwili.
That's why they become sick, become subject to the instigation of Satan and the devil, and undergo trials and afflictions.
Ndio sababu wamegonjeka na wanapata shida za shetani sana na ibilisi, na majaribio na mateso inawafikia.
Perfect love casts out fear, because fear involves punishment.
Upendo kamili huitupa nje hofu. Panapo hofu jua kuna adhabu.
The one who fears is not perfected in love.
Mwenye hofu hakukamilishwa katika pendo.
Those who reach the level of perfect love will never fear under any circumstances.
Ambao wamefikia kiwango cha upendo kamili hawataogopa katika hali yoyote.
Since Jesus was perfected in love, he could willingly take the cross for you and me, and for all mankind.
Na kwa sababu Yesu alikuwa mkamilifu katika pendo, ndio aliweza kukubali kubeba msalaba kwa ajili yako na wewe, yangu na wewe na watu wote.
So great and marvelous is the power of love.
Basi upendo, yani nguvu za upendo ni kubwa sana.
Father God gave up his one and only Son,
Mungu Baba alitoa mwanawe wa pekee, Yesu akaja akachukua msalaba, na babu zetu wa imani wakaeneza Injili hata kuhatarisha maisha yao.
and Jesus took the cross, and the fathers of faith preached the gospel to the point of risking their life. All this were possible by the power of love.
Yote haya yalifanyika kwa nguvu za upendo.
I hope that all of you will become such a beautiful Christian who will reveal the power of love.
Natumainia kwamba kila mmoja wenu mtafikia kuwa Kristo maridadi watakaoonyesha nguvu za upendo hivi.
If you can truly feel in your heart the love of Father God who gave up his only Son for the sinners, and the love of the Lord who took the cross and died for us, who is it that you cannot understand?
Na kama kwa kweli unaweza ukafeel moyoni mwako kuhusu upendo wa Mungu hivi aliyemtoa mwanawe wa pekee kwa ajili ya wenye dhambi, na upendo wa Bwana aliyechukua msalaba akafa kwa ajili yetu, nani ambaye hautaelewa?
And who is it that you cannot love?
Nani ambaye hautaweza kupenda?
May you become God's true child who will perfect the love in you by taking after the Lord who completed the law by love.
Naomba kila mmoja wenu afikie kuwa mtoto wa Mungu wa kweli aliye mtimilifu katika upendo kwa kufuata nyayo za Bwana huyu ambaye alitimiza torati zote kwa upendo.
In the name of our Lord Jesus Christ, I pray.
Katika jina la Yesu Kristo nimeomba.
Let's think over the message and pray together.
Hebu tufikirie kuhusu ujumbe huu na tuombe pamoja.
Hallelujah, Father God.
Haleluya! Baba Mungu, asante kwa neema na upendo wako.
Thank you for your grace and love. Bless the message we heard today to become faith and life in us.
Bariki ujumbe huu ufanyike imani na uzima ndani yetu. Baba Mungu, fanya kazi juu yetu.
Father God, work on us. Father, work on us.
Baba, fanya kazi juu yetu.
Bless us to have the sincere heart and full assurance of faith through this lecture on Revelation.
Tubariki tupate moyo wa kweli ulio na hakika ya imani kwa mafundisho ya ufunuo.
And bless us to have our love for you grow bigger and stronger as well.
Tubariki tuwe na upendo wa nguvu zaidi zaidi kwako.
Father God, thank you.
Baba Mungu, asante. Katika jina Bwana Yesu Kristo nimeomba.
In the name of our Lord Jesus Christ, I pray.
Amen.
Amen.
할렐루야.
Hallelujah.
전능하신 사랑의 아버지 하나님, 이 시간 기도 받는 모든 성도님들 위해 안수하여 주옵소서.
Almighty Father God of love, please lay your hands on all brothers and sisters receiving this prayer here in attendance.
GCN 방송 시청자들, 인터넷과 화상을 통해 기도받는 지교회와 지성전, 그리고 전세계 하나님의 자녀들 위에도 시공간을 초월하여 역사하여 주시기를 원합니다.
Lay your hands on all the members of the branch churches and local sanctuaries, and all the GCN TV viewers and those who are watching via satellites, cables, and the internet all over the world, transcending space and time. Plant faith in their hearts and drive out their negative thoughts and doubts.
믿어지는 믿음을 주시고 부정적인 생각과 의심의 세력을 물리쳐 주옵시며 모든 시험 환난도 물리쳐 주옵소서.
Let all the trials and afflictions leave them.
머리부터 발끝까지 오장, 육부, 뼈, 마디 마디, 온몸의 신경, 조직, 세포 등 아픈 곳마다 성령의 불로 태우시고 근본의 빛으로 역사하여 주옵소서.
By the fire of the Holy Spirit, from head to toe, scorch their sick and affected parts, including all cells, tissues and nerves, all internal organs and intestines. Let the light of creation come upon them.
예수 그리스도의 이름으로 명하노니 원수마귀 사단, 모든 질병, 균, 연약함아 물러가라.
In the name of the Lord Jesus Christ, I command the enemy devil and Satan, all diseases, germs and viruses and infirmities, go away.
빛이여 임하라. 모든 불치 난치병도 성령의 불로 태워 깨끗하게 역사하여 주옵소서.
Let the light shine on them. Scorch their incurable and long-term diseases by the fire of the Holy Spirit. Burn all kinds of endemic and contagious diseases like malaria.
말라리아를 비롯한 모든 풍토병도 물리쳐 주옵소서. 깨끗함을 입을지어다.
Be cleansed and made well.
감기, 기침, 열, 몸살, 독감 등 각종 유행성 질병도 다 물러가라.
All epidemic diseases such as colds and fever go away from them.
어떠한 유행성 질병, 균도 틈타지 않게 지켜 주옵소서.
Protect them from any kinds of germs and viruses and bacteria.
위암, 폐암, 간암, 유방암, 자궁암, 대장암, 피부암 등 각종 암과 에이즈, 백혈병, 뇌졸중, 고혈압, 저혈압, 심장병, 폐병, 위장병, 당뇨, 부인병, 피부병, 갑상선 질환과 모든 염증도 깨끗게 하여 주옵소서.
Heal them of all kinds of cancers like stomach cancer, lung cancer, liver cancer, breast cancer, womb cancer, intestinal cancer, and all other diseases like AIDS, leukemia, cerebral apoplexy, high blood pressure, low blood pressure, heart disease, lung disease, diabetes, women's diseases, thyroid diseases, and all inflammations.
소아마비, 중풍, 관절염, 디스크도 온전케 하여 주옵소서.
Let them be made whole from polio, stroke, arthritis, herniated discs, and many others.
요통, 두통, 신경통을 비롯한 모든 통증은 사라질지어다.
Let all kinds of pains disappear from them, like back pain, headache, and neuralgia.
간질, 자폐증, 우울증, 조울증, 노이로제 등 모든 정신질환도 물러가라.
Set them free from epilepsy, autism, depression, neurosis, and all other mental diseases.
모든 마비된 것도 풀어지고 일어나 걷고 뛸지어다.
Loosen them from all kinds of paralysis and let them get up, walk, and jump.
눈도 잘 보이게 하옵시고 귀도 잘 들리게 하여 주옵소서.
Let them regain good eyesight and restore good hearing. Let the blind open their eyes and the deaf come to hear and mute begin to speak.
소경은 눈을 뜨고 귀머거리는 들으며 벙어리는 말할지어다. 각종 사고 후유증도 깨끗게 하시고 부러진 뼈도 붙여 주옵소서.
Heal them of after effects of all kinds of accidents. Restore their ruptured and broken bones.
화상 입은 것도 온전케 하옵소서.
Restore them from burns and let the heat and burning sensation go away from them.
화기야 물러가라. 열도 물러가라. 아버지 흉터도 나지 않게 역사해 주시기를 원합니다.
Father, let there be no scars left.
마약을 비롯한 각종 약물과 독극물, 중독도 깨끗함을 입을지어다.
Be cleansed from all kinds of drug addictions and poisoning. Father, regenerate dead nerves, tissues, and cells, and bring the dead back to life.
죽은 신경과 세포가 살아나며 죽은 자도 살아나게 하여 주옵소서. 잉태의 축복도 주시기를 원합니다.
Father, please bless them to conceive a baby.
잉태의 축복을 받으라. 예수 그리스도의 이름으로 명하노니 원수마귀 사단아, 하늘 공중 권세 잡은 악의 영들아 물러가라.
Bless them to conceive a baby. In the name of the Lord Jesus Christ, I command the enemy devil and Satan, the ruler of the air, the evil forces and their servants, go away from them.
그의 사자들도 물러갈지니라.
Go away, you evil spirits, unclean spirits, deceiving spirits, spirits of falsehood, separating spirits, and all forces of darkness.
이 땅의 악한 영, 더러운 영, 거짓 해고 간사한 영, 이간질하고 미혹하는 모든 어둠들은 물러가라.
Loosen all bonds of wickedness and darkness and go away from them.
모든 흉악의 결박을 풀고 어둠아 물러가라.
Let the light shine on them.
빛이여 임하라. 아버지 하나님, 부르짖어 기도할 수 있는 능력을 주시고 죄를 버리고 성결될 수 있는 능력을 주옵소서.
Father God, give them strength to cry out in their prayer and empower them with the power to cast off sins and become sanctified.
영혼이 잘됨같이 범사 아래 잘되게 하시고 가정의 복음화도 이루어 주시길 원합니다.
Let them be in good health as their soul becomes prosperous, and let their family be evangelized.
한 주간도 모든 사고와 재앙으로부터 지켜주시고 고통이 없는 형통한 삶을 살 수 있도록 축복해 주옵소서.
Protect them from all kinds of accidents and disasters, and bless them to lead a successful and prosperous life in everything.
성령의 불담으로 천군 천사와 주님의 불꽃 같은 눈동자로 모든 하나님의 자녀들과 가정, 일터, 사업터를 지켜주시기를 원합니다.
Please protect your children, their home, their business, and their work by the fiery hedge of the Holy Spirit, with the heavenly host and angels, and with your blazing eyes. Give students wisdom and understanding, and fill their hearts with more passion and desire for study.
학생들에게 지혜와 명철을 더하시고 공부도 할 수 있는 뜨거운 마음과 열정도 더하여 주옵소서. 마음과 생각을 세상에 빼앗기지 않도록 지키시고 하나님을 뜨겁게 사랑하는 학생들로 축복하여 주옵소서.
Keep their hearts and minds from worldly things and plant into their hearts more fervent love for God.
하나님의 자녀들이 먹으나 마시나 입으나 무엇을 하든지 하나님 앞에 영광 돌리는 삶이 되게 축복하여 주시기를 원합니다.
Bless your children and let them give glory to you in everything they do, whether they eat or drink or whatever they do.
나는 하나님을 만났노라, 체험했노라, 응답 받았노라, 축복받았노라 간증하는 입술이 되게 역사하여 주옵소서.
Let them confess and testify to the living God, I've met God, I've experienced God, and received His answers and blessings.
아버지 하나님 감사합니다.
Father God, thank you.
홀로 영광 받으옵소서.
Let all glory be to you alone. In the name of our Lord Jesus Christ, I pray.
우리 주 예수 그리스도의 이름으로 기도하옵나이다.
Amen.
아멘.
GCN.